Natamani nilie, nilie, ila machozi hayawezi kuisha. Kulia na kushoto, bado nahisi kama ndoto. Ninatamani nikwambie, nikwambie, ila Mungu mwendo ameukatisha. Umetuachia changamoto, taifa lina changamoto. Ninachoweza kusema oh, asante John Pombe, raisi wa wanyonge. Asante baba, nasema asante kwa yote mazuri, Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli.
Watanzania wote tunalia, kweli tulikupenda, ila Mungu kakupenda zaidi. Wote Watanzania kwa pamoja tunalia, kweli tulikupenda, ila Mungu kakupenda zaidi.
Moyo umejawa na simanzi, pengo limebaki wazi, umetutoka mchapa kazi. Moyo umejaa simanzi, pengo limebaki wazi, umetutoka mchapa kazi. Yeah.
We feel so lonely. We feel so lonely. We feel so lonely. Baba, you gone. Umetuacha na upweke, umetuacha na upweke, umetuacha na upweke. Baba, you gone. Wewe ni my favorite, my superhero, my superman. When is that kiongozi bora and I don't know if we can, I don't know. Yeah, Baba, I don't know.
Magufuli ulikuwa shujaa, umetuacha jeraha, wana wanyonge, sitakuona tena, ulale pema, ulale pema. Umetuachia kilio, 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 kilio. Watanzania wote tunalia, kweli tulikupenda, ila Mungu kakupenda zaidi. Wote Watanzania kwa pamoja tunalia, kweli tulikupenda, ila Mungu kakupenda zaidi.
Oh, asante John Pombe, raisi wa wanyonge. Asante baba, nasema asante kwa yote mazuri, Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli.
Ulisimama kidete kupinga kila lisilo jema juu ya nchi yetu. Leo upo tena, haupo tena, upo tena na sisi. Nyerere na Mkapa wakupoke na mulale mahala pema, mahala pema, mahala pema, mahala pema, mpo tena na sisi.
Asante, oh, asante John Pombe, asante, raisi wa wanyonge. Asante, John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe. Watanzania wenzangu pole, masikini wenzangu pole, nchi yangu pole, pole. Na Mama Janeti pole, Mama Samia Suluhu pole, Kasimu Majaliwa pole, serikali yangu pole, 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 pole. Mungu Baba wa mbinguni, uliyetoa kwa upendo, umetoa kwa upendo. Jina lako lihimidiwe. Amen, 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 amen.
Shujaa mpambanaji uliyeshinda vita ya ufisadi Tanzania, ilikuvesha taji ya uzalendo na upendo. Magufuli baba, baba, nyenyekevu, mwaminifu, mcha Mungu. Magufuli jembe, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda baba. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda baba. Dua njema tunakuombea, Mungu milango kafungua, watoto vijana wazee, tunalia, kiza kinene kimeshaingia, simanzi imetutawala, kutwa kilio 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 kilio, umetangulia ini yetu sote njia, wamekupokea malaika, malaika. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda baba. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nenda. Magufuli, nyenyekevu, mwaminifu, mcha Mungu. Magufuli jembe, nenda.
Nalifuta chozi kushoto.
Thanks again for joining us. Samia Suluhu Hassan has been sworn in as the sixth president of the United Republic of Tanzania. President Suluhu takes over the reins in the East African nation following the death of President John Pombe Magufuli. Let's begin this hour with KTN's George Maringa reporting on the start of Suluhu's reign.
Friday, March 19th, 2021, a few minutes past 10 o'clock East African time, Tanzania's and indeed East African history was rewritten. 61-year-old Samia Suluhu Hassan emerged. Dressed in a black suit and red headscarf, she took her place inside State House Dar es Salaam in the presence of invited dignitaries and guests, including former heads of state Ali Hassan Mwinyi and Jakaya Mrisho Kikwete. With a Quran in hand, she took three oaths administered by the country's Chief Justice, Professor Ibrahim Juma.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Shortly afterwards, she stepped out for a military ceremony, a military parade, a 21 cannon salute, accompanied by the famous God Bless Tanzania national anthem. As Tanzania's new commander-in-chief, President Hassan inspected troops at the military parade mounted by the Tanzania People's Defense Force. The colorful ceremony signaling the start of her official rule as the President and Commander-in-Chief of the United Republic of Tanzania. Under the Constitution, Suluhu will serve the remainder of the late Magufuli's second five-year term, which does not expire until 2025. In her maiden speech as the new president, she has called for patience and reassurance to the people of Tanzania.
Rais waliostaafu na waliofuatia wakifuatiwa na mpendwa wetu hayati Rais Magufuli, niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kwa
Suluhu has already chaired her first cabinet meeting as head of state as she seeks to stamp her authority as well as manage the transition during this delicate time. As the automatic chairperson of the ruling CCM party, the oath ceremony will be followed by a high-level meeting of the CCM Central Committee on Saturday, with analysts saying that during that meeting, a new vice president will be picked. She made history as the country's first female vice president. She has made history again, and at 61 years old, President Samia Suluhu becomes Tanzania's first female president and the first substantive female president in East Africa. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Tanzania's new president, Samia Suluhu Hassan, addressed her nation shortly.
Suluhu to become the first female president of the United Republic.